Katika mila na desturi za Kimasai, kijana wa kiume hupitia mafunzo ya kutii utamaduni wake ili kufikia viwango vya kuitwa Morani na kuwa shujaa mtegemewa katika jamii, hasa kwenye safu za ulinzi, uchumi na hata uongozi. Lakini kule Samburu kuna kijana mmoja aliasi mitindo ya tamaduni za Kimorani na kuingilia maswala ya uhubiri, swala ambalo limeleta tetesi kali maeneo yale ya Samburu. Tumpate mwanahabari wetu Hemed Abdalla anayetusimulia makala hayo ya Kimorani.
Ukizaliwa katika jamii ya Wasamburu na bahati ya kuitwa mwanamume, huna budi kutii kanuni za kimila. Hapa wavulana hupashwa tohara bila ganzi. Ni marufuku kuenda kanisani, kujichanganya na wanawake wakati wa mlo, na kama umlaji kajitenge kichakani. Wala si sheria za kufanyia mzaha. Ole wako upatikane umeasi baadhi ya sheria hizo kwa kujitia msomi. Joseph Lukeriya mwenye umri wa miaka 25 aliwahi kusaliti tamaduni na kuwa mshirika wa dini. Hilo la usaliti linaweza kukutumbukiza kwenye adhabu kali. Yeye akiwa mwathiriwa ambaye aliwahi kupewa kichapo cha mbwa kiasi cha kuchanika chanika mwili mzima kwa kosa la kuhubiri Injili.
Wakati nakuja kuokoka, Warani nakuja kutafuta mimi, wanachapa. Wanachapa kabisa na kuambia kwa nini naenda kanisa, uko na shida gani kuenda kanisa.
Kuhubiri kwake kuliletwa na nia ya kutoa hamasa ya kukomesha maovu kama wizi wa mifugo na mengineo. Ni kipigo kilichomlaza hospitalini, ila hilo halikumvunja moyo, bali maumivu hayo yalimpa nguvu zaidi kurejea Samburu na kuendelea na neno, huku wito wake akiwataka Warani wawape uhuru wote watakaoamua kuokoka ila wasiadhibiwe.
Kwa hivyo nataka kuambia Warani, mtu kuokoka, wacha aende kisaidia watu, tusichape tena watu. Hiyo kitu ni mbaya kabisa.
Viongozi waliohudhuria mkutano wa amani kati ya jamii mbalimbali za wafugaji kaunti ya Samburu, Isiolo na Marsabit pia walikashifu ukatili aliyofanyiwa Lukeriya na Morani wenzao, huku ahadi za ujenzi wa kanisa zikitolewa kwa wakazi wa eneo hilo. Hemed Abdallah, NTV.